Mimi niseme tu hii ni moja ya kolabu ambayo itakuja itikise dunia. Endapo dili hili litakamilika kama tulivyoona hapo kwenye video, basi niseme tu Tanzania itakuwa sasa imepata wasanii ambao wakomavu wanaweza kufanya mziki kwa pamoja na kuachana na yale mambo yote ya bifu na kuelekeza nguvu katika kufanya promotion ya mziki ili Tanzania iwe juu kweli kweli.
Mtazamaji, kama bado huja subscribe hapo, unaweza kwa subscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Hatimaye mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao ameamua kumtembelea mwanamuziki Alikiba katika studio za Crown Media kwa mara ya kwanza. Tayari kuna ujio wa ngoma yao mpya ambayo itatoka siku za hivi karibuni, nadhani kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa zile tetesi za ndani ambazo nimezipata. Sasa nitakwenda kuzungumza na mmoja kati ya wachambuzi mbalimbali wa muziki wa hapa Tanzania, labda kwa upande wake alikuwa na lipi la kuzungumzia ziara hii ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao kumtembelea mwanamuziki Alikiba katika studio za Crown Media kwa mara ya kwanza.
Kwa upande wangu mimi nafikiri hayawi hayawi sasa yamekuwa. Asiyekuwa na mwana basi aelekejiwe. Ni muda mrefu jambo lilikuwa likisubiriwa, lakini sasa hatimaye jambo limeenda kukamilika. Of course tunakumbuka mwaka jana Baba Levo ama chawa wa WCB, chawa mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz, akivujisha kile kionjo cha ngoma ya Diamond Platnumz na Alikiba. So moja kwa moja hii inaonyesha sasa tunakwenda kumaliza ile ngoma yetu na kuona namna gani inaweza ikafanyiwa promo. Kikubwa alichoenda Diamond Platnumz kwa Alikiba ofisi zao, amekwenda pale kwa ajili ya kuzungumza biashara zaidi katika upande wa promotion. Mimi niseme tu hii ni moja ya kolabu ambayo itakuja itikise dunia. Wengi walizungumzia Komasava, lakini mimi upande wangu niseme kabisa hii ndio ngoma bora ambayo inakwenda kuteka dunia. Diamond Platnumz ikumbukwe ni kijana ambaye anapambana na kufanya mambo makubwa kweli kweli, lakini hili ambalo anakwenda kulifanya yeye pamoja na Alikiba, mimi nafikiri hii inakwenda kuonyesha namna gani Tanzania ni nchi ambayo ina nguvu kweli kweli katika upande wa sanaa ya muziki. Pia ikumbukwe Diamond Platnumz ndiyo kijana pekee ambaye amefanya kutoa ajira kwa vijana wengi kweli kweli ama wengi kweli kweli ambao wameajiliwa. Of course pia kwa Alikiba tunaona pia naye amefanya hivyo, lakini bado hajafika kile kiwango cha mtoto wa Tandale Diamond Platnumz. So hii inaonyesha ni ukomavu wa hali ya juu. Endapo dili hili litakamilika kama tulivyoona hapo kwenye video, basi niseme tu Tanzania itakuwa sasa imepata wasanii ambao wakomavu wanaweza kufanya mziki kwa pamoja na kuachana na yale mambo yote ya bifu na kuelekeza nguvu katika kufanya promotion ya mziki ili Tanzania iwe juu kweli kweli.
Okay, nimeona kuna maoni mengi sana hususan katika mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada tu ya picha ya Alikiba na Diamond Platnumz Simba Baba Lao kuvujishwa katika ukurasa wa Instagram, wengi wao wakihofia kwamba huenda ikapelekea soko la muziki wa Tanzania likaanguka kabisa kutokana na baada ya wasanii hawa kuungana. Labda una lipi la kuzungumza au kuwatoa hofu mashabiki pamoja na wadau mbalimbali ambao nimeona maoni yao ni mengi sana hususan katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Kwa upande wangu mimi sijaona bado namna yoyote ambayo mziki wa Tanzania utakwenda kuporomoka ama kushuka kwa Diamond Platnumz na Alikiba kufanya kolabo. Of course tumeona kolabo ya Rayvanny pamoja na Alikiba, nimeona kolabo ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Basi sidhani kama kuna kipingamizi chochote kile ambacho kinaweza kwenda kuzuia kolabo hii isiende viral. Kuhusu kuua mziki, hilo ni jambo ambalo kwa upande wangu silipi nafasi kubwa, ila naipa nafasi tunasema muendelezo mzuri na kazi kufika mbali kweli kweli. Ikumbukwe Diamond Platnumz ameachia video yake ambayo mpaka sasa ina takriban watazamaji milioni 1.8 kama sio 0.9 milioni. Hii inaonyesha ni msanii ambaye ana nguvu kweli kweli na ushawishi wa hali ya juu. So nafasi kwa Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, wana nafasi ya kufanya mambo makubwa kweli kweli kama hawatosikiliza maneno ya watu ya pembeni, kwa maana hawa ndio icon wa nchi kwa sasa hivi. Diamond Platnumz na Alikiba wanakwenda kuizima Komasava ambayo ilifanya vizuri kweli kweli ya msanii Diamond Platnumz, lakini hii nyimbo ya kolabo ambayo wamefanya kwa pamoja inakwenda ku take over, kuvuka mipaka ya Tanzania na kwenda sehemu kubwa kweli kweli duniani.
Sawa sawa, lakini nimeona katikati yupo Salim Kikeke. Unadhani Salim Kikeke ni kitu gani ambacho amekifanya ili kuhakikisha anamkutanisha Alikiba pamoja na Diamond Platnumz katika picha hiyo?
Okay, kwa kidokezo ambacho nimekipata, Salim Kikeke ni mtu mmoja mkubwa kweli kweli katika upande wa media. Tukumbuke Salim Kikeke alikuwa anafanya kazi BBC, chama cha habari cha dunia hiki. Kwa hiyo ana communication nzuri kweli kweli na waandishi wa habari wa mataifa mbalimbali. Pia nikwambie tu Salim Kikeke ndiyo mtendaji mkuu wa Clown FM na Clown TV. Basi kumuona kwake katika picha pamoja ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba akiwemo na yeye, hii ni kuonyesha nguvu kubwa ya promotion ambayo inakwenda kufanyika katika kazi hii ambayo inatarajiwa kuachiwa muda wowote ule. Moja ya kazi bora kabisa, nipende kukwambia ni kazi ambayo mamia na maelfu watu watalia wakisikiliza wimbo huo ambao Alikiba hajakosea. Diamond Platnumz pasi shaka yeye ndo amemaliza ile kiu ya mashabiki.
Ni kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa wasanii hawa wawili, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz?
Ya, kila mmoja ana aina ya mziki wake. Tunajua Diamond Platnumz ana aina ya mziki wake, pia Alikiba ana aina ya mziki wake. Kwa hiyo kitakuja kitu kimoja kikubwa kweli kweli ambacho kwa sisi wapenzi wa muziki tutaenjoy kweli kweli. Ukiangalia Diamond Platnumz ni mtu wa kubadilika badilika. Basi shaka tunaweza tukaona amekuja na staili nyingine ya uimbaji. Tumeona ametoka kwenye singeli kaachia nyimbo ambayo inazidi fanya vizuri kweli kweli, nyimbo ambayo imekwenda trending moja kwa moja. Director Anskana vile vile amenyoosha kwenye kichupa. Kwa nategemea kabisa kolabo hii ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba itakwenda kuonyesha nguvu ya kila msanii na ushawishi kwa mashabiki.
Neno lako la mwisho labda kuelekea kolabo ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, unataka kuambia nini mashabiki?
Bwana, mimi nachowaambia mashabiki wakae mkao wa kula, waipokee ngoma kali kweli kweli kutoka kwa mkurugenzi na bosi wa WCB pamoja na Wasafi TV Diamond Platnumz akienda kufanya maajabu katika ngoma hiyo ambayo video tayari Anskana director mkubwa kweli kweli anaimalizia, lakini ngoma yenyewe ikiwa ipo tayari.